WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive ni nguvu ya mwanamke. WanawakeLive ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, nikualike sana katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinachochea maendeleo ya taifa letu la Tanzania, kipindi ambacho kinakupa moyo, kinakutia nguvu ya kuona kwamba bado kuna nafasi ya kuendelea mbele, kipindi ambacho kinakupa mwanga wa kuona kwamba yale yote unayoyafikiria na kuyatazamia katika maisha yako unaweza ukayafikia, lakini pia yale ambayo basi yamekukwaza sasa hivi, yale ambayo unaona kwamba ni kikwazo cha wewe kuendelea mbele kwa maana ya kufika katika maendeleo, basi kipindi hiki pia kinaweza kukupa mwanga wewe ukajua kwamba ukabiliane nayo vipi ili uweze kuvuka vikwazo hivyo. Basi hayo ndio maendeleo ambayo tunayazungumzia, na kwa kweli tumeona changamoto nyingi ambazo watu wanapitia kupitia kipindi hiki ni changamoto ambazo zinarudisha nyuma kabisa maendeleo ya mtu mwingine awaye yoyote. Kwa hiyo kupitia WanawakeLive tutaendelea kuona ya kwamba tunaweza kukabiliana nazo, tunaweza tukasafisha barabara ya pale ambapo unataka kufika ili wewe uweze kufika. Kwa hiyo ninakualika sana sana sana. Kumbuka kwamba kipindi hiki kinawezeshwa na mtandao wa Tigo, QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, pamoja nao watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na Family Dent. Wao ndio ambao wanatufadhili katika kuhakikisha kwamba wewe unapata fursa ya kukiangalia kipindi hiki kila unapofika muda na siku kama ya leo. Karibu sana.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Joyce Kiria WanawakeLive, huu ni mwendelezo wa kipindi cha wiki iliyopita, kipindi ambacho kiligusa watu wengi, naweza kusema ni miongoni mwa vipindi ambavyo WanawakeLive tumewahi kuvifanya na vikagusa maisha ya watu, mioyo ya watu, kiasi kwamba wako ambao walilia kwa uchungu kabisa, wapo ambao waliumia kiasi kwamba walishindwa hata kuelezea maumivu walioyapata, wapo ambao walitamani kushiriki kabisa kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanaibua ile changamoto au lile danguro ambalo lilisemekana lipo Oysterbay, ili kwamba huyu binti aweze kupata haki yake, pamoja na kwamba tayari alikushapata madhara makubwa. Sasa kwa wewe ambaye hukubahatika kuona hiki kipindi, hebu kwanza turudie kwa ufupi kabisa, lakini tutarudia maeneo ambayo pia sisi kama kipindi cha WanawakeLive tuliguswa na maeneo hayo na kuona kwamba kulikuwa na haja na maksudi kabisa ya kuweza kufuatilia kwa undani na kwa karibu na kwa haraka sana lile tatizo ambalo alilipata dada Christina kwa mujibu wa maelezo yake katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo eneo la kwanza ni pale ambapo alituambia yeye amekuwa akiuzwa katika danguro bila ridhaa yake, kwamba kuna mama amemchukua mkoani akamleta akiwa na umri wa miaka 12, yeye akawa anatumikishwa katika danguro. Hilo ni la kwanza ambalo lilitugusa sana na tukaona tuna kila sababu ya kufanya haraka iwezekanavyo ili tuweze kuibua danguro.
Baada ya hapo tulikuwa kwenye msiba nyumbani tumemaliza. Akaja mama jirani akasema kuna mama anatafuta mtoto kukaa naye, hajawahi kubahatika kupata mtoto, kwa nini msimtoe mdogo wenu aende? Kwa hiyo mimi pale ndugu zangu kweli wakashauriana, yule mama akaja akanichukua. Huyo mama alivyonichukua akaambia kwamba nitaenda kumlea kama mtoto wangu. Kwa hiyo baada ya hapo mama alivyonichukua na pia kijijini kwetu alichukua wasichana 10. Sio mimi peke yangu, wadogo wadogo tulikuwa 10. Baada alivyonichukua akanileta Dar. Ni mitaa ya Oysterbay hiyo hiyo.
Oysterbay.
Ndio. Nyumba zenyewe zimepandiana ni juu. Unapanda hivi ngazi ziko Ukiangalia kwa nje ziko tatu, yani ngazi tatu zenyewe kwa juu. Baada alivyotupeleka kwenye ile nyumba, tumeishinda hiyo jioni, kesho yake akatupeleka saluni. Kwenda akatunyoa nywele za huku, kutubadilisha mavazi.
Nywele gani?
Be?
Mkanyolewa nywele za wapi?
Nywele za huku.
Nyusi.
Na pia na kutengeneza nywele. Pia akaturudisha. Alivyoturudisha nyumbani.
Mkarudishwa wapi?
Baada ya kurudishwa nyumbani, tukapewa kila mmoja na chumba chake. Baada ya kupewa kila mmoja na chumba chake, mimi nilipewa namba 1 na wenzangu wakapewa vingine. Baada ya kupewa hivyo vyumba, mimi sasa nikaona ni joto ile mida ya mchana, kwa sababu tumekabidhiwa vyumba na boksi la kondo basi. Lakini eti useme tumekabidhiwa tufanye kazi, tumekabidhiwa tufanye kazi, lakini sikuona kazi yoyote, nimeona tu kitanda na boksi la kondo. Sasa sikujua kinachoendelea.
Jambo la pili mtazamaji, ni lile ambalo lilitokana sasa na madhara aliyoyapata kwa kuwepo katika danguro hili, kwamba alitolewa kizazi bila ridhaa yake. Kwa hiyo akawa ametolewa kizazi, na kwamba hata daktari aliyemtoa hicho kizazi yeye alikuwa anamfahamu kwa sababu alikuwa ni mteja katika danguro hilo. Na lenyewe lilitusukuma sana kuona kwamba hatuna haja ya kusubiri wala kuchukua muda mrefu, ila tunatakiwa kwa haraka sana tuweze kunusuru watoto ambao wapo katika danguro hili ili liondolewe kabisa katika uso wa nchi yetu. Christina, wewe ulivyotoka Muhimbili baada ya kupona hicho kidonda ambacho ulikuwa umechanwa, nini kiliendelea basi?
Yaani kiliendelea, nilikuja nikapona, ndo nikaendelea na kazi.
Na hospitali walikuambia kile kimfuko ni nini? Yaani ulivyochanwa ulitolewa kitu gani?
Yaani hospitali waliniambia kwamba umetolewa kizazi na hutazaa tena. Ndio walichoniambia.
Na ni nani alikutoa?
Na aliyenitoa ndo kile kitu ambacho mimi nilikuwa naona kimetolewa. Ndo kumbe ndo kizazi, mimi nilikuwa sielewi.
Okay, aliyekutoa sasa hicho kizazi ni nani?
Ni yule mbaba.
Yule mbaba. Na wakati anakutoa alikuchoma hiyo sindano ya kutokusikia maumivu.
Ndio.
Ina maana huku nani? Yaani huku kiasi kuna ile nusu kaputi.
Yaani wakati ananitoa mimi namwangalia, ila ilikuwa kuongea tena siwezi. Ananyanyua mguu wangu hivi namuona, lakini sijisikii kama ni mguu ni wa kwangu. Ndio.
Okay. Lakini ulikuwa nafahamu.
Ndio nilikuwa nafahamu.
Ukaona kitu kimetolewa.
Ndio.
Okay, sawa. Baada ya hapo ukapona. Ukawa tena huna kizazi, lakini ukarudishwa pale pale kazini.
Ndio.
Mtazamaji, jambo lingine ambalo lilitugusa kwa kiasi kikubwa ni kuona kwamba sasa huyu dada amepata madhara, tena madhara makubwa ambayo hakutaka yeye, yani hakuyatafuta yeye, ila ni kwa sababu ya maslahi ya mtu fulani ambaye alikuwa huyu mama ambaye ilisemekana alimweka kwenye danguro, ndio akamtumikisha mtoto wa watu mpaka kufikia kiasi cha kupata magonjwa. Na kweli ni magonjwa makubwa kama alivyoeleza mwenyewe.
Baada ya hapo akatokea dada mmoja, nikamueleza. Baada ya kumueleza yule dada akaenda akanipima. Alivyonipima akaniambia mimi nakusaidia tu kama yani nikusaidie kama ndugu yangu tu kukupima ili ujue afya yako ili uanze kutumia dawa mapema kwa sababu inaonekana afya yako ilivyo, mimi ni nesi. Baada ya kweli yule dada alivyonipima akanikuta nimeathirika. Alivyonikuta nimeathirika akasema, mdogo wangu itabidi uhudhurie kliniki ili upate dawa ili afya yako ijengeke kwa sababu afya yako sasa hivi ni mbaya. Kweli nikahudhuria, nilivyohudhuria akanipeleka mpaka kwa wanasheria. Wanasheria akasema sisi hapa hatusaidiani utibiwe. Sisi tunakusaidia kesi yako isimamie, na japokuwa unaumwa itabidi urudi nyumbani ukaelezee ndugu zako ili upate ndugu yako kusimamia. Hata japokuwa wewe ni binadamu, hata ukifa ndugu yako anaweza kutetea haki yako. Kwa sababu ukizingatia mimi utoa nani kitu kile cha ambacho cha kukojolea cha wanawake. Yule baba, kuna baba mmoja alinikata. Sasa hivi yani nakaa peke yangu peke yangu kwa sababu kuna maji yenyewe yanatoka machafu. Nakuta saa ingine na mtu nakaa hata kwenye daladala. Yaani hata hivi safari za kuja huku na itabidi nitembee kwa miguu kwa sababu nikaa kwenye daladala nasema nanuka kama choo. Itabidi sasa hivi natembea kwa miguu.
Kwa kweli tukaona kuna kila sababu ya kuona kwamba sisi kama Wanawake Live kwa kushirikiana na wewe kama mdau tunafanya hili jambo liweze kuwa mfano kwa wale wengine wote ambao wanafanya biashara haramu kama hizi. Sasa Nini tulichoamua kufanya? Hatua ya kwanza tuliona twende moja kwa moja makao makuu ya jeshi la polisi. Tunashukuru kwamba tulipokewa vizuri sana, tukapewa ushirikiano wa karibu sana katika kitengo kile cha dawati la jinsia kwa dada Doris pale, afande Doris, lakini vile vile akatupeleka juu kwa kiongozi wake mkubwa ambao kwa pamoja waliweza kupanga mbinu na mkakati wa kuweza kukabiliana na kulidaka hili danguro na kulisambaratishia mbali. Sasa kabla hawajaanza rasmi hatua za ufuatiliaji, kwanza kabisa kisheria na taratibu ilibidi dada Christina aende akafanyiwe vipimo ili kwamba aweze kwanza waone usalama wa mtu, usalama wa binadamu, afya ya mtu kwanza, alafu mambo mengine ndio yanafuatia. Kwa hiyo ilibidi twende tuandikiwe PF3 na sisi bega kwa bega na Christina mpaka hospitali, akapatiwa vipimo vyote kama kawaida, na baada ya kumaliza eneo hilo ndivyo sasa tuliweza kurudi katika jeshi la polisi, ambapo sasa walianza kazi yao rasmi ya kuanza kutrace kwamba hili danguro liko wapi na hili hatua ya kwenda kulikamata au kulidaka au kulivumbua iweze kufanyika.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji, baada ya hizo taratibu zote kama nilivyosema za kuweza kwanza kabisa kujua afya ya binadamu, kwa maana ya kwamba hiyo ndio hatua ya kwanza, ili iweze kufuata hatua ya pili, hatua ambayo sasa ni kwa ajili ya kuweza kujua danguro liko wapi na yeye mwenyewe aweze kujua zaidi kulingana na jeshi la polisi namna linavyofanya kazi yake. Kwa hiyo tulimwacha dada Christina upande wa jeshi la polisi akifanyiwa mahojiano. Kwa hiyo pamoja na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa kabambe ya kuhakikisha kwamba danguro hili linatiwa mbaroni, dada Christina katika kuhojiwa kwake alikuja kuzungumza zaidi ya pale ambapo alikuwa ameongea wiki iliyopita. Sasa ni wakati ambao naomba nimwachie dada Christina na wewe hapo uweze kumsikia aliyoyazungumza zaidi ya yale ya wiki iliyopita ni yepi. Karibu.
Ukweli wa maisha yangu kabisa naitwa Christina, hiyo Christina Frenki. Na mimi kuzaliwa kwetu tuko wanne kwenye familia ya kwetu, mimi ni wa mwisho. Na pia familia ya kwetu ni Wachaga na ukoo wao ni Tarimo. Baada ya kufariki mama zao kule kijijini, wote walihamia mkoa wa Hanang' ambapo ni Kateshi. Na pia sisi kabisa ndo tulikuwa tunakaa Kateshi. Mama yangu na baba yangu simjui, ila mama yangu na ukoo wake wote wako Kateshi. Na pia kweli nilikaa nyumbani kwetu. Baada ya kukaa nyumbani kwetu, mamangu ni kweli aliugua kisukari, baadaye akaja akafariki. Alivyofariki, maanake nyumba yenyewe ilikuwa ni ya kupanga, yeye hajajenga, ila ndugu zake wamejenga. Baada ya hapo sisi watoto wake ndo tukaanza kutawanyika. Tulipoanza kutawanyika, pia kuna marafiki ambao wanaendaga mjini, wanachukuliwa na watu kuja kufanya kazi. Tukawa tunaona wenzetu wanarudi wamependeza, baada ya kuona wanapendeza tunawauliza, huko kazi mnafanyaje? Anasema huko kazi tunalipwa mshahara mkubwa na pia maisha ya kule ni mazuri. Kwa hiyo baada ya kutuambia sisi hivyo, wakati huo mimi niko darasa la 3. Baada ya kutuambia hivyo, na kweli sisi tulijipanga, wakasema tutoroke tuende Dar. Baada ya kujipanga tutoroke tuende Dar, tulikuwa wasichana 10. Tuliojipanga na wote tulikuwa darasa moja. Baada ya hapo kweli tulilima mchicha, tulivyolima mchicha, mchicha ukawa umekua, tukauza kwa jumla kwa wale watu wanaye nanili uza sokoni kwa mafungu. Baada ya kuuza sokoni kwa mafungu, wale wananunua yani bustani nzima shilingi 10,000 au shilingi 9,000. Kwa hiyo sisi tukawa tunalima ni bustani karibia 20, unakuta ni mchicha imestawi. Kwa hiyo sisi tukauza bustani zote, tukapata hela. Tulipopata hela, baada ya hapo tukapanda basi, ilikuwa ni usiku wa saa 11 Mtei. Baada ya kupanda Mtei tukafika hapa Dar. Na huku Dar marafiki walikuwepo, kuna baada ya nani hao marafiki tukawapigia simu, walituachia na namba kabisa. Wakaja kutupokea stendi. Baada ya kuja kutupokea stendi, wakatupeleka wanapoishi kwenye chumba chao ni kimoja. Kwa hiyo tena baada ya kutupeleka kwenye kile chumba, ni kweli siku hiyo tumelala, tukaenda Kariakoo, tukatengenezwa na wao wenyewe.
Tulivyotengenezwa na wao wenyewe wakatupeleka kwa mama aliowakaribishaga mjini. Tulivyopeleka huyo mama anaitwa, yani jina lake la mtaani. Alivyotupeleka tukakabidhiwa kweli kwa yule mama. Sema kweli tulivyoanza pale ni kweli ni ile kazi tulivyoanza ni kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe. Na pia hatukujua mwanzoni ni kazi gani, lakini tulivyoianza tukaona ni kazi, na baadaye tulivyoona ni inaleta masilahi, ni kweli tuliridhika sisi wenyewe.
Okay, kwa hiyo yani hapo sio tena habari ya danguro au?
Yaani hapo ni sawa, tuko wengi.
Mko wengi.
Ndio.
Yaani wale 10 jinsi mlivyotoka Moshi.
Ndio.
Wapi mlitokea Moshi au Katesh?
Yaani sisi date tulitokea nani Kateshi. Ndio ndo tunapokaa huko.
Kwa hiyo ndo mkaja wasichana 10.
Ndio.
Na baada ya kuja mlifikia kwa wale wenzenu ambao mliwaona wametoka mjini wanapendeza.
Ndio.
Na hiyo kazi ya kujiuza yani wewe unaichukuliaje?
Kwa hiyo kama mimi nimejifunza, ndio maana paka na kwanza hata pia kuja kuhitaji msaada huko. Yaani kabla ya kujiuza nikapata hiyo nani ugonjwa, na dawa nilikuwa natumia huko huko. Wakati nilianza kutumia dawa, baadaye tu ni wenzangu. Na sio kwamba nilivyokuja nikadai kwamba nilishauriwa na mama mmoja nije niombe msaada utanisaidia. Hapana, ni wenzangu tu wakasema, tena kwanza ni wote tu wakasema hivi, tukienda kwa huyu dada ataweza kutusaidia. Yaani wenzangu hao ambao tuko barabarani, ambao tunaishi nao, wakasema hivi, huyu dada tunasikia kuna kipindi ulikuwa unamhoji mtoto mdogo, tulikuwa tunaangalia maanake kule kuna TV. Na akasemaje hivi, huyu dada kama ameweza kumsaidia huyu mtoto, huyu mtoto alikuwa na mama yake. Sasa kama huyu dada ameweza kumsaidia huyu mtoto, kwa nini na sisi tusiende? Kwa hiyo tukamwambia yule mama, kwa nini tusiende kwa huyu dada? Huyu dada anapatikanika wapi? Baadaye yule mama akasema, nyie mkienda mimi nitakula nini? Kwa hiyo swala la kuja kwako ni kweli, ni mimi kutafuta mwenyewe, sio mimi. Wote ndio tulikuwa tunataka tuje wote tukuombe msaada, kwa sababu tulikuona kule kweli unasaidia. Baadaye wenzangu tu tukajishauri kwamba tuje wote. Baada ya kujishauri tukampelekea yule mama, tukamwambia naomba tuonyeshe huyu dada, kwa sababu yule mama ni wa siku nyingi na alikuwa anadai anafahamu mpaka ofisini kwako anakufahamu. Wakati tunaangalia kile kipindi, akasema tuonyeshe basi alipo ili na sisi tumuombe msaada. Kwa hiyo mama alikataa. Kwa hiyo pale kila mmoja tu alikuwa anatoroka yeye mwenyewe, na tulikuwa tunataka tuje wote.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, nadhani umemsikia huyu dada akituelezea habari tofauti kabisa, tofauti kabisa na ile ya wiki iliyopita. Na ninajua kabisa hata hapo ulipo umeanza kukasirika kwa sababu wiki iliyopita ulichokuwa unataka kukiona ni danguro. Ulichokuwa unataka kukiona ni huyu mama ambaye amewatesa watoto wa watu na kuwaua kwa makusudi kabisa. Ulichokuwa unataka kukiona ni kuona huyu binti kwa kweli sijui yani anapata msaada kwa kiasi kikubwa kabisa. Ulichotaka kuona hata ni matamko kutoka serikalini na yani watu wakiingia kabisa fronti kwa ajili ya kuweza kuona wanatokomeza madhara na aina mbalimbali za ukatili ambao unatendeka katika jamii. Lakini leo unachokisikia na kukiona ni tofauti kabisa. Huenda pia ikatupa ahueni kwamba afadhali hayo mambo hayako katika jamii, kwamba hatuna hao watu wenye unyama wa kiasi hicho. Huenda hili la leo likatupa unafuu huo. Lakini nikwambie tu kwamba bado kuna story nyingine ambayo inapatikana ndani ya huyu dada. Kinachotakiwa tu ni kuendelea kumsikiliza. Amini usiamini, bado madhara ni makubwa sana. Pamoja na kwamba hakuna danguro, hakuna mama, lakini bado kuna mambo ambayo kama taifa, kama jamii tunatakiwa kuyasikia na tujue tutayafanyiaje kazi. Sasa hivi anatuelezea wateja wake baada ya yeye na wenzake kuamua kufanya hizi biashara, na tunajua wako wengi wanaofanya hizi biashara. Sasa wateja ambao wanawahudumia, unajua ni nani yako? Unajua pengine uko naye nyumbani, na kama huyu binti amepata madhara haya magonjwa, je, we utakuwa salama? Kwa hiyo tumsikilize zaidi hata ya wiki iliyopita.
Tumsikilize zaidi ili tuweze kujua tutajikwamua vipi katika matatizo haya. Tuendelee na Christina.
Ukikutana yani ni watu tofauti, na pia kila mmoja unapokutana naye mwingine yani anaguso ni tofauti, na wote tunaofanya nao kuna watu wazima na ambao ni vijana. Kwa hiyo unakuta labda ukifanya na mtu mzima anaelewa labda una shida au anakuuliza hii kazi unafanya kwa sababu ya nini, una matatizo gani, mbona hata huistahili kufanya hii kazi. Kwa hiyo unamueleza. Yule mtu labda anakuambia nisitaki tena nikuone huku barabarani, anakupa 200,000, kwambia nenda kafanye mtaji. Kwa hiyo unakuta sasa hiyo 200,000 uliopewa umerudi nyumbani. Nawaza sasa nikiacha hii kazi ninaenda kukaa kwa nani, na hapa hapa ndo napokaa, ndo na nini jua. Kwa hiyo unahama barabara, yule alokusaidia unamuhama kwa sababu atapita pale pale, na pia yule alokusaidia anachukua namba zako za simu. Kwa hiyo pia yule anakuwa kama msaada mwingine tofauti, kwa sababu hiyo siku akikupigia unafanya kazi gani, unamdanganya. Nafanya kazi hii. Kwa hiyo siku hiyo kama amejisikia yeye pia anakuita tena anakupa na hela. Na design hivyo nikipata hivyo hela natuma nyumbani. Nikipata kama ni hivyo ni nyingi natuma nyumbani. Kwa sababu pia mama mdogo alikuwa analima mashamba.
Okay. Kwa mama yako mdogo yuko wapi?
Yuko Kateshi. Kuna ambao yuko Kateshi na ambao yuko Moshi.
Okay. Yupi ulikuwa unamtumia hela?
Ambao yuko Kateshi ndo tunaelewana.
Okay. Sawa, ehe.
Kwa hiyo design hivyo ningepata hela nilikuwa natuma.
Na wakati unaondoka Kateshi ulitoroka?
Wakati naondoka Kateshi, ndio.
Ulitoroka, kwa hiyo yeye alikuwa hajui umeenda wapi.
Baada ya miaka 3 mbele ndo alijua nilipo.
Alijua uko Dar es Salaam.
Ndio.
Na ndio ukawa ushaanza kupata hela unamtumia.
Ndio.
Hakuulizi unafanya kazi gani?
Aniulizi.
Yeye anapokea tu anashukuru basi. Okay. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa tu nikipata hela napeleka.
Lini sasa kazi yako tuseme ni matatizo? Maanake sasa hivi tunajua una matatizo, lakini matatizo yalianza lini na ilianzaje?
Matatizo ni kwamba mwaka huu ulioisha, mwaka ulivyoisha ni kwamba yani nilikuwa nikipata mteja, nalala na mteja vizuri, mteja anachukua anasema unanuka. Na unakuta nimeoga vizuri, nimejisafisha vizuri. Kwa hiyo kazi inalala. Nikipata mwingine ananiambia unanuka, ndio.
Kazi inalala? Kazi inalalaje?
Manake siku hiyo hufanyi kazi, yani hupati mteja. Nikalala na mteja, kwa hiyo hasara ya chumba na hasara pia mteja kaondoka.
Hakulipi.
Ndio, ndio.
Anasema unanuka.
Ilichukua karibia miezi 2, mwezi wa 3 nikawashirikisha wenzangu. Wenzangu wakanipeleka hospitalini. Waliponipeleka hospitalini nikaambiwa na magonjwa ya zinaa. Baadaye ndo nikaanza kutumia dawa. Kutumia dawa ndo ikawa inazidi. Wakati inazidi ndo tulivyokuona saa wewe kwenye kipindi. Maanake tulikuwepo wanne tunayeumwa. So, ndio.
Mnaumwa? Mnaumwa ugonjwa huo huo wa kutoa harufu na maji au ugonjwa gani?
Ndio. Ni wa kutoa harufu na maji. Baada ya kusikiliza sasa kwenye TV ndo akasema huyu dada anaweza kusaidia, kwani tusimfuate? Ndo tukamwambia yule mama. Yule mama akasema nyie kaeni hapo mtapona tu, kama msipopona tutawapeleka hata kwa mganga mtapona. Hiyo harufu itaisha. Mnataka mlaze kazi yangu. Baadaye kwa yule mama akatupeleka mpaka kwa mganga, tukapewa dawa, tukajifukiza dawa, haikusaidia. Ndo baadaye yule mwenzangu akasema hapa ni inafaa tuondoke tu, tumtafute dada atusaidie, kwa tunasikia anasaidia. Na pia yule mama huyo ambaye tunakaa naye alisema huyu dada na mimi namfahamu, anasaidia na wala hata ukienda kumuomba msaada hatakuacha. Lakini sio watu kama nyie, nyie mmeshajiuza mpaka mmeshachoka. Yeye anawasaidia wale watu ambao wananyanyaswa tu manyumbani, ambao yani wamenyimwa mshahara, nyie watu kama nyie hawezi kuwasaidia. Kwa baadaye sisi tukawa tumeendelea tu kukaa. Kaa mimi baadaye nilijiona tu mimi mwenyewe nikasema acha tu mimi nitoroke nimtafute aweze kunisaidia. Kama atanisaidia vipi, yeye ataelewa au nirudi tu nyumbani basi. Ndio.
Okay. Haya, kwa hiyo hapo ulipata saa, tuseme ulipata huo ugonjwa gani?
Mimi nilikuwa na huo ugonjwa wa kutoka na maji.
Na pia na huo ya haja kubwa na ndogo kutoka sehemu moja. Ndio.
Ni hiyo ilisababishwa na nini?
Hiyo ilisababishwa kila mwanaume unayekutana naye, yaani kila mwanaume ana uume wake tofauti. Kwa hiyo ndio iliyosababisha, ndio unakuta yaani sio yule uliokutana naye jana ana uume kama wa huyu uliokutana naye leo. Kwa hiyo inatofautiana. Na mwingine ile kukukomoa anavaa, yaani kuna ile iliyotoka ya mipira ile. Unakuta design iliyotoka kama karoti, yaani mtu ya mpira. Kwa hiyo anavaa ile inakuwa lirefu ndo analala na wewe. Yaani hela yake isiende bure anasema. Kwa hiyo atakapolala na wewe unajihisi mpaka yaani huu tumbo lote linauma.
Ndio kilichopelekea wewe kupata huo ugonjwa?
Ndio.
Okay. Nani hiyo operation uliyoiongelea hiyo ilitokana na nini?
Operation kama nilivyosema kule, sio mtoto. Niliogopa kusema kule kwa sababu walisema kama nikisema wanamtaka huyu alionipasua. Ni sisi wenyewe tulienda ili kubana ili tusizae.
Okay, ehe.
Ndio.
Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Na tulienda nani hospitalini.
Wapi? Wewe na nani?
Eh?
Wewe na nani?
Tulienda sisi wote na marafiki zangu.
Au mliokuwa mnafanya kazi pamoja?
Ndio.
Mliotoka wote Katesh au na wengine?
Tuliotoka wote huko Kateshi.
Aha.
Ndio tu.
Ilikuwaje yani mlikaa chini mkazungumza nini?
Hapana, tukukaa chini. Yule mama alituambia mkitaka biashara zenu ziende sawa, mpate hela, mfanye hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ndo yaani tuende tufanye operation, kuna kitu hivi nakatwa.
Mfanyeje?
Ile kitu kishakatwa hutozaa, biashara yako itaenda kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo na siku hiyo tumeenda. Tulivyoenda tukafanyia operation, ndio ikatenganishwa.
Sasa mlienda nyinyi wenyewe au mlienda na mama?
Tulienda si wenyewe.
Na mlivyoenda, yani mlimwambiaje daktari au ilikuwaje?
Daktari tuliongea naye, tuliingia kwenye chumba wote tukaongea naye. Ndio akasema kwa nini mnafanya hivi?
Mkaambiaje?
Akasema kuna biashara ambayo tunafanya. Tukamuelezea daktari na kila mmoja ndio, na kila mmoja alienda na 200,000.
Mkamwambia mnajiuza. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 10.
Kwa hiyo akawa milioni 2.
Kwa hiyo kila mmoja tulienda na 200,000 mbili. Kwa hiyo tukamwambia sisi tuna hela hizi hapa, tunaomba utusaidie ili biashara yetu ifanikiwe.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ndio baadaye tukapewa kila mmoja arudi tarehe yake.
Mhm.
Kwa hiyo kila mmoja akawa amerudi tarehe yake, zoezi likawa limefanikiwa.
Mm.
Ndio tukaendelea na kazi.
Okay, kwa hiyo sasa alienda kuwafunga msizae.
Ndio.
Okay. Mhm.
Ndio baadaye tukarudi tukaendelea na kazi.
Mm. Okay. Okay. Na mama ndio aliwashauri.
Ndio.
Na mliuliza labda mkitaka kuja kuzaa baadaye, kwa sababu wewe una umri gani?
Alituambia kwamba ukitaka, mimi sasa hivi na miaka 25.
Una umri gani? 25. Una mtoto?
Hapana.
Sasa labda unatamani kuwa na mtoto?
Sasa hivi sitamani.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi siko vizuri, sitamani.
Na baadaye labda katika maisha yako yote labda.
Sitamani.
Kwa nini?
Sababu nazingatia, yaani siko vizuri kwenye mwili wangu.
Hauko vizuri? Kivipi yani?
Yaani kama ugonjwa ile ambalo sasa hivi la kawaida tu, nitegemea kwamba nikija kuzaa yule mtoto tu atapata manyanyaso labda, na yeye pia atakuwa na huo ugonjwa.
Lipi?
Manake ningekuja kwa njia labda ya ukweli kuhitaji msaada.
Kwa njia ya ukweli kivipi?
Sinzi, yaani mwanzoni nilivyokuja hapa, yaani nikakueleza labda ukweli ni hivi na hivi na nahitaji msaada.
Mhm. Mhm.
Kwa ningepata msaada mapema.
Mhm.
Kwa hiyo ingekuwa imesaidia.
Hapana, lakini bado hujachelewa.
Ndio.
Hujachelewa. Si ni tangu tumejuana leo siku ya ngapi?
Wiki imeisha.
Wiki inaisha. Bado hujachelewa sana. Wala usijisikie vibaya. Ni kawaida mtu unapokuwa unatafuta msaada, ni kawaida kusema uongo. Unatafuta neno, kitu ambacho unajua kitakufanya usikilizwe ili uweze kupata msaada.
Ndio.
Lakini jambo la uongo, mtu yeyote ana uwezo wa kusema uongo. Hakuna watu ambao ni malaika.
Kila binadamu ana makosa yake. Ukishakuwa binadamu wewe lazima utakuwa na mapungufu yako. Yote yanahesabika mbele za Mungu ni makosa.
Yeah.
Sawa eh? Kwa hiyo na wewe kudanganya kwako ulikuwa unatafuta msaada. Lakini tunachotaka ni kwamba mwisho wa siku tuweze kujifunza kutokana na maisha yako. Haya, wenzako wako wapi?
Ambao wenzangu wapo na ambao mmoja wapo asubuhi wakati nakuja huku niliongea naye nikamwambia kweli kuna dada nilimwomba msaada ndo alikuwa ananisaidia siku zote hizo nilizotoka kwa yule mama kula nini, na akaniahidi kwamba atanisaidia, na pia ni rahisi na wewe pia ungeenda ile ukamueleze ukweli wako, ile wewe mueleze ukweli ndo atakusaidia.
Wanasemaje?
Ndo akasema ndio.
Ulimwambia wewe umetudanganya? Ulimwambia?
Nilimwambia kwamba mimi nilivyoenda sikuenda direct kama mimi, nikajieleza ukweli wa maisha yangu kwamba nahitaji msaada, ndio maana mpaka leo sikusaidiwa.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia na wewe pia usidanganye, ujieleze tu ukweli kwamba unataka msaada wa aina gani, wa kurudi nyumbani au vipi. Akasema sawa, mimi niko tayari. Ndio tukaja naye mpaka hapa. Sasa mimi nikawa na ile naogopa. Nilivyoingia ndani nikasikia watu wanaongea ongea. Nikajua labda ni wewe, nikajua labda jana ulivyoenda kule ukasikia hivyo. Kwa hiyo nikawa naogopa.
Wapi polisi?
Ndio nikatuma mtu nikamwambia niitie dada Irene, ndio nikaitiwa. Ndio nikamueleza.
Ukamweleza nini sasa?
Ndio nikataka yani nianze kumueleza ukweli.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, bado tunaendelea na kipindi hiki ambacho tulianza nacho wiki iliyopita. Ni kipindi ambacho kiliumiza wengi sana wiki iliyopita kwa kuona kwamba kuna unyama mkubwa sana ndani ya taifa letu, ndani ya jamii yetu. Lakini pia leo tukaona kwamba pengine yale machungu ambayo tulikuwa nayo na hasira tulizokuwa nazo huenda zikawa zimebadili mwelekeo, kwamba sasa badala ya kutafuta danguro tujue tunawasaidiaje watoto wetu, ndugu zetu, lakini na wale ambao wamejiingiza katika hii biashara na wao wajue kwamba ni nini matokeo yake. Kwa hiyo tunaendelea na huyu dada akituambia sasa yeye kama yeye amejifunza nini kutokana na yeye kufanya biashara hii kwa ridhaa yake, na leo anaona matatizo makubwa ambayo ameyapata kiasi kwamba kuomba kwake msaada inabidi atumie njia mbalimbali ambazo ni za uongo, ambazo pia ni hatari kwa watu wengine. Angeweza kumsingizia mtu ambaye akapata madhara makubwa kabisa wakati hicho kitu hakipo. Sasa yeye amejifunza nini?
Nimejifunza nisingetoroka nyumbani, ningekuwa na maisha yangu mazuri, labda ningekuwa nimesoma nimefika mbali. Na pia ningekuwa nimetulia nyumbani, nisingepata haya magonjwa na wala hata nisingehangaika. Na pia yani nilichojifunza kusema hivyo uongo, na pia kutoroka kwenye miji ya watu, kwenda bila kutegemea unafikia kwa nani, kwenda kwenye miji ya watu bila kupata mwenyeji yoyote. Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote ni kama unavijutia sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo labda kwa mtu mwingine ambaye yeye bado hajafanya maamuzi ambayo ulifanya zamani ya kutoroka nyumbani, leo akabahatika kwamba amekuona ukiwa na umekuja kwetu ukiwa na mimi, sawa, amesikia ndio labda ulidanganya ili tuweze kukusikiliza, lakini sasa hivi amesikia ukizungumza ukweli wa maisha yako. Wewe unadhani ungemshauri nini binti ambaye pengine na yeye anatamani kama wewe ulivyotamani zamani uwe na maisha mazuri na wewe upendeze, lakini ukatoroka ukaja mjini na ukaishia kufanya biashara ya kujiuza? Unamshauri nini? Ungemshauri nini binti?
Pia cha kwanza kuwashauri, wao wanasema ukweli. Na pia la pili, wasiwe wanapenda kutoroka kama mimi nilivyotoroka bila mwenyeji yoyote, kukimbilia tu mjini. Majuto yake nimeyaona. Na pia wao wanatulia manyumbani kwao kama wanasoma, wasipende miji ya watu, wanatulia manyumbani kwao. Wasome pia waangalie maisha yao. Kuna miji ya watu vibaya.
Kwa hiyo Christina, labda sasa tumeweza kukusikia kwa kirefu. Wewe kama wewe umepata nafasi ya kuzungumza na watu wengi sana kupitia sisi, kupitia Wanawake Live.
Unafikiri ni kitu gani watu wanajifunza kwako, au wewe unaweza ukashauri nini, ukawashauri nini na ukaiambia nini jamii yako, ndugu zako wa karibu, eh?
Kwa kweli mimi najutia kwanza maisha yangu niliyopoteza muda wangu mwingi kufanya hii kazi. Kwa sababu huo muda ningeutumia leo hii ningekuwa mbali na ningekuwa na maendeleo fulani. Pia ambacho najutia ndio hicho. Kupoteza muda wangu kufanya kazi ambayo haikuniletea masilahi yoyote. Na pia ambacho pia kingine ninachowashauri ni kwamba mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya hii ya kujiuza mpaka muda huu nikiwa na miaka hiyo 13 mpaka leo na miaka 25 sijapata mafanikio yoyote. Nilichoambulia tu ni majuto. Na majuto ambayo ni ugonjwa ambayo yameniathiri kwenye mwili wangu. Na pia yani nikizungumzia kwamba mwili wangu yani na HIV na pia na magonjwa ambayo ni ya zinaa, ambayo ningekuwa nyumbani kwetu leo hii nimetulia, nisingeyapata haya magonjwa. Ningekuwa ni mzima tu naendelea na maisha kawaida. Na pia ninachowashauri wote wasichana wenzangu, hata ndugu zangu, wote wale ambao wananisikia, ni kweli na wale ambao wanafanya biashara kama hii, yule ambao bado unajihakiki wewe ni mzima. Na mimi pia nilikuwa ni mzuri tu, nikivaa vizuri, nikitoka barabarani nakuwa kama msichana mwingine, natamaniwa. Pia kama na wewe pia uko hivyo, kama hujaathirika, hujapata ugonjwa wowote, pia ningeshauri uache hiyo kazi, utafute hata msaada kwa watu wengine. Kwa sababu pia mimi kazi niliyofanya mpaka nikapata nauli ya kuja huku niliuza mchicha. Kwa hiyo najuta, ni bora hata ni hiyo shule ningeacha, labda niwe nauza mchicha leo hii ingenifikisha mbali. Kwa hiyo pia mimi nawashauri kwamba hiyo kazi mngeacha, yaani mngetafuta jinsi yoyote ya kusaidiwa. Au kama mimi nilivyokuja kwa huyu dada naamini kwamba atanisaidia. Pia na nyinyi ningewashauri mumtafute, atawasaidia kama ambao mmeshakuwa wagonjwa, yaani kama mshakata tamaa maisha, mumtafute atawasaidia. Pia
Kuna waliokata tamaa ambao ulikuwa nao, kwa nini?
yaani kama mwingine unakuta kaathirika na pia
Kwa hiyo mnakuwa mnafahamiana, mnajua kabisa huyu naye ameathirika.
ndio.
Kwa hiyo katika hao wasichana ambao ulikuwa nao, kuna wasichana wengine ambao nao wameshaathirika,
Ndio kama mi kwa upande wangu mpaka kuja hapa kwako kwamba tulikuwa tuje wanne.
wote mmeathirika.
Ndio, na wote tuna magonjwa yanafanana.
Mm.
Ndio tulisema tukutafute tukuombe msaada.
Mm.
Na baada ya wanne mimi niliwaacha, nilipotoroka ndo mimi mwenyewe ndo nikakutafuta.
Mm.
Pia
Mm.
ushauri ambao nilikuwa nawapa ndo huo, ukishindwa labda kujieleza, manake hapa ni kwamba yani nawapa tu ushauri wa kwamba maisha sasa hivi sio kujiuza. Ni kwamba utapoteza muda wako mwingi. Kama mimi sasa hivi hapa nilipo na hayo magonjwa na sitaweza kuyarudisha nyuma. Na pia nadhani yote niliyoyafanya ni ukatili, kutoa kizazi. Pia Mungu ghadhabu yake atanipa. Na pia nadhani hata sasa hivi nilivyotubu hata mbele ya jamii yote, na Mungu pia ameshanisamehe. Na pia nadhani na yeye ataweka mkono wake mimi ili nipewe msaada.
Mm. Umetubu mbele ya jamii. Kwa nini unasema hivyo?
Yaani nimetubu hivyo kwa sababu nimejutia yale maisha ya mwanzo nilikuwa nayafanya. Nilikuwa na, yaani niliona wenzangu wakitoka mjini wana maisha mazuri, na mimi kwa akili yangu nikajua maisha ni mepesi tu ya kukimbilia.
Mm. Kwa hiyo unaposema unajuta mbele ya jamii, unahisi umeikosea jamii?
Nahisi nimeikosea jamii kwa sababu kutoa kizazi ili nisizae, nimekosea jamii kwa sababu sitozaa, na pia yaani kijamii sistahili kutoa kizazi, na pia hicho kizazi mimi nilichotoa nimetupa mayai mengi ambayo mayai ndo yananinyimia riziki mpaka sasa hivi.
Mm.
Yaani aliye ni bora ningeyazaa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe ni nini ambacho ungependa kusaidiwa? Unahitaji msaada gani haswa?
Kwa sasa hivi mimi msaada ambao nilikuwa nahitaji hasa ni kwamba kama hivi nimeambiwa kwamba nirudi kwenye operation.
Mm. Operation kwa ajili ya nini?
Ndio,
Operation kwa sababu ulisema ulitolewa Kizazi kuna ulifanyiwa operation na dokta ambaye humjui, vile ulivyodanganya vile, ndio maana tulikuwa tunafuatilia. Lakini sasa wewe umeshasema ulienda mwenyewe kutoa kizazi chako.
Yaani operation dada ni ile tatizo ambalo linatoka mkojo kwa nyuma. Kwa hiyo ndo wakaniambia bila kuangalia ni tatizo gani, itabidi ufanyiwe operation. Ndio.
Kwa hiyo na hiyo sio fistula. Unajua fistula inatokana na uzazi. Hujawahi kupata mimba ukazaa hivi? Manake kule polisi ulisema ulipata mimba, mtoto akafa na mambo mengi. Hebu sema ukweli.
Kule polisi nilisema hivyo, niliogopa kusema kwamba nilitoa. Ni kweli mimba tunapata, nilipata kabla ya kutoa, yani ya kwenda kubinya huko.
Eh?
Kabla ya kwenda kubinya kizazi nilipata mimba 4. Na hizo mimba nilikuwa natoa. Mimba ya kwanza nilitoa. Na mimba tena ya pili nikawa nimepata nikatoa. Mimba ya tatu zote nilitoa.
Zote nne.
Ndio maana nikaenda kubinya kizazi.
Okay. Kwa hiyo hapo sasa hilo tatizo sio fistula hilo, kwa sababu halijatokana na uzazi.
Ndio. Tatizo sijui kwa sababu mimba ya kwanza
Halijatokana na uzazi? Na katika utoaji wa mimba hilo tatizo lilianza pale pale au ni baadaye sana?
ilianza baadaye, mimba ya mwisho niliotoa.
Ulivyotoa mimba ya mwisho ndio likaanza hili tatizo.
Ndio. Ndio.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji wa kipindi cha Joyce Kiria Wanawake Live. Bila shaka nadhani sisi wote tutakuwa tumeingiwa na hali ya ubinadamu kama tulivyoingiwa nao wiki iliyopita. Kwa maana huyu dada jinsi pia alivyozungumza, nadhani hata wewe unaweza ukajiuliza kwamba angekuwa ni mtoto wako, ndugu yako wa damu, ameomba asamehewe, ungeweza kukataa kumsamehe? Au wewe ni nani basi ambaye unaweza ukasimama leo ukamnyooshea kidole? Kwa hiyo tunapata jibu kwamba sisi wote ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo tusiangalie katika kuwanyoshea sana vidole. Leo limetokea ndani ya kipindi, na kipindi hiki kina wadau wa aina mbalimbali ambao tuna uwezo kabisa wa kuona tutafanya mkakati gani wa kuweza kuangalia ni jinsi gani sasa tunaweza tukaleta mabadiliko katika jamii kwa kupitia dada Christina. Sasa nikutaarifu tu kwamba baada ya kurusha hichi kipindi tuligundua kwamba Christina hakutudanganya sisi tu, wala hajakudanganya wewe ambaye uliona kipindi, bali ameshapita maeneo mbalimbali akitumia njia ya udanganyifu, ila alikuwa anaangalia anakwenda wapi. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata simu kutoka kwenye makanisa mengi, lakini kwa kutokana na muda tutataja tu baadhi. Kuna kanisa la Nabii Malisa ambalo lina branch yake Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Kahama. Kanisa hili huyu dada alikwenda wakati wakifanya mkutano wao uliopita ambao walifanyia jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Biafra, na alivyofika pale alishuka akasema yeye ni msukule, amekuwepo kuzimu kwa miaka mingi, miaka 12, na wamekuwa akitumikia masuala ya hayo ya uchawi, na kwamba huwa wanafanya vitu vingi sana, hata bungeni wanakwenda wanaharibu, kama mtu hana maombi sawasawa basi wanashughulika naye. Kwa hiyo kwa kweli yeye alikuwa analenga kwamba anakwenda wapi. Lakini vile vile amekwenda kanisa la Ebeneza la KKKT kule Shinyanga mjini, nako ameeleza hayo hayo ya kwamba alitoka kuzimu kwa miaka 11, 12, na kwamba sasa nguvu za Mungu ndio zimemuita leo, na waumini wanamchangia, wanamsaidia. Lakini baada ya hapo anakaa muda kidogo, makucha yake yakishajitokeza anaondoka, anaiba simu, anaiba nguo, anaondoka. Na vile vile ameenda kwenye kanisa la Mchungaji Kweka kule Moshi mjini, na alianzia redio ya Moshi FM, akaeleza vile vile kwamba yeye ni msukule, alikuwa anapaa, kwa hiyo kuna mahali nguvu za Mungu zikiwa nyingi inabidi zimshushe. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipata kutoka maeneo mbalimbali ya kwamba huyu dada ni tapeli, ni mtu muongo, habari sio za kweli, isipokuwa tulichogundua ni kwamba Christina kweli ana matatizo, ni kweli anaumwa, ana maradhi ambayo tayari ameshampata kama ugonjwa aina ya fistula unaofanana na fistula kwa sababu haja zote zinatoka sehemu moja, na kwamba pia ameshaathirika na HIV.
Kwa hiyo anachohitaji ni msaada. Kwa hiyo sisi tunachokiona ni kwamba anahitaji msaada, lakini hawezi kwenda moja kwa moja kusema kwamba mimi nilikuwa nafanya biashara ya ukahaba nikapata madhara haya. Ni kwamba anaona atumie njia ambazo wewe ungependa kuzisikia. Kama ni kanisani, unataka kusikia nini? Unataka kusikia msukule umekuja na unafanyiwa maombi na unabadilika. Sisi katika harakati za ukombozi wa wanawake na ukatili wa kijinsia tunataka kusikia nini? Tunataka kusikia mtu anamtesa bila ridhaa yake, ameuzwa kwenye danguro, ametolewa kizazi, lakini vitu vyote hivyo vipo ambavyo walifanya bila kushinikizo la mtu yoyote. Na baada ya kupata hayo madhara, leo hii ameweza kuona kwamba sasa atumie njia za uongo ambazo pia ni hatari sana kwake ili aweze kupata msaada. Mi naomba niseme tunaweza tukamsaidia bila yeye kudanganya, ili sasa yeye awe fundisho kwa wale wengine wote ambao wanafanya biashara hii ya kujiuza.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kufikia hapo bila shaka tumeweza kupata kile ambacho pengine hatukuwa tunakitarajia sana, lakini tumeweza kupata angalau mwelekeo sasa wa kile kipindi cha wiki iliyopita ambacho kama nilivyosema mwanzo kilikuwa kimekugusa kwa namna moja au nyingine, na ukawa wewe ni balozi wetu ambaye unataka kufuatilia na kuona mwisho wake ni nini. Sasa mwisho wake ndio kama tulivyoona kwamba dada Christina alikuja akatudanganya, na hajadanganya tu Wanawake Live na wadau wake, ila amedanganya watu wengi. Kama nilivyosema, amepita katika makanisa mbalimbali akidanganya. Ni msichana ambaye amesoma saikolojia za watu. Yaani anajua kabisa ninapokwenda kuomba msaada sehemu fulani au kwa mtu fulani, nimwambie vitu gani ambavyo anataka kuvisikia ili yeye aweze kunisaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanikiwa sana katika area hiyo, na ndio maana hata makanisa yote aliyopita aliweza kufanikiwa kusaidiwa. Anaombewa vizuri, anapewa fedha, anapewa mavazi, malazi na kadhalika. Lakini alipokuja kwetu, nguvu kubwa tulioitumia kwa ajili ya kufuatilia ni kwa sababu pia alikuja na njia hiyo ambayo anajua kabisa Wanawake Live haitaki kusikia habari ya ukatili wa kijinsia, si kwa watoto, si kwa wanaume, si kwa wanawake. Hatutaki kusikia uonevu wa aina yoyote katika jamii. Kwa hiyo mimi nadhani kufikia hapa tumejifunza kitu kikubwa. Kwanza kabisa, uongo sio mzuri. Kwa wewe ambaye leo umeamua kwa ridhaa yako kufanya kazi hii ya kujiuza, ujue kabisa madhara yake ni makubwa kama ambayo dada Christina ameyapata. Na ujue kabisa utakapokuwa umepata madhara hayo, jamii yote utaiona ni mzigo. Hutakuwa na sehemu ya kugeukia. Matokeo yake ndio utaanza kutumia mbinu chafu za kusema uongo, za kukandia watu mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali ili wewe uweze kupata msaada. Na Christina alitukimbia baada ya kuona kwamba tunazidi kufuatilia suala lake kwa karibu. Naona alihisi pia sasa mwisho wa siku atakuja kutiwa hatiani. Na pale polisi kwenyewe alikimbia. Akaja kwetu tukamuoji. Wakati tunaendelea na taratibu, akaona sasa kitakachofuatia yeye ni kutiwa mbaroni. Na hisi kwa sababu ameona amedanganya sana. Na kama amedanganya pia kwa kukandia watu na kutaka kuharibu kazi za watu, kwa sababu pale jeshi la polisi watu wengine walikuwa wako hatarini kufukuzwa kazi endapo ingethibitishwa kwamba hivi vitu alivyovisema ni vya kweli. Kwa hiyo unaona kabisa uongo ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kikaharibu familia na vizazi vya watu katika jamii. Kwa hiyo jamani, tuache. Kama mnafanya biashara hizo haramu, biashara ambazo mnaona kabisa si za staha katika jamii na hazikubaliki, na huwezi kukaa ukamwambia mtu nafanya biashara hii kwa uhuru, basi acha, tafuta kitu mbadala cha kufanya. Na kuna wengine wana vitega uchumi vyao lakini bado wameng'ang'ana na hii biashara. Sasa kama umeng'ang'ana nayo, ujue kabisa madhara ndio hayo. Madhara ndio hayo, na utakapokuwa yamekukuta ya kukukuta, hutakuwa huru sasa kutafuta msaada, bali utatumia njia ambazo hazikubaliki. Na washukuruni wote ambao wametoa msaada. Shukrani za dhati kabisa kwa jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo mikakati ilikuwa imepangwa. Kwa kweli hili danguro lingekuwepo lazima lingetolewa live. Lakini tuna uhakika ya kwamba mambo yoyote ambayo yanakwamisha jamii, yanaleta changamoto katika jamii, basi hapana shaka jeshi la polisi liko imara, kazi zake zinafahamika, linafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo tuna imani kabisa, hatuna wasiwasi ya kwamba tutaendelea kupata ushirikiano kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana sana uongozi wa jeshi la polisi pale Central, wa kitengo cha dawati la jinsia Kwa Afande Doris. Kwa kweli tumepata ushirikiano ambao sikuwahi kufikiria. Ushirikiano ambao umetolewa pale ni mkubwa sana, na sisi tunashukuru sana. Na tunasema aluta continua, kwa sababu hapa hatutaki kabisa masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa aina yoyote. Kwa hiyo tutakuja na tunaomba mtupokee kama mlivyotupokea kwa dada Christina. Tatizo ni kwamba Danguro alikuwepo, lakini lingekuwepo cha mtema kuni wangekiona. Asanteni. Nashukuru sana hospitali ya Amana kwa kutoa msaada katika kupatia vipimo huyu dada na matibabu, lakini vile vile tunashukuru sana kituo ambacho kiko pale Amana hospitali ambapo kuna dawati la jinsia pamoja na ustawi wa jamii, walimpokea vizuri sana na kumhudumia. Lakini vile vile nashukuru timu nzima ya Wanawake Live ambayo ilijitoa wiki nzima, watu wa kukaa ofisini wakienda na Christina asubuhi, mchana, jioni kuona kwamba hili swala linafanikiwa. Maeneo ambayo alituambia anaishi huko Ubungo, kumbe ni uongo mtupu, hakuna anaishi kituo cha Ubungo wala nini. Jamani, yani ni kitu kibaya sana, lakini ndio hivyo, tunaendelea kujifunza. Na sasa madhara yake ni kwamba kuna siku atakuja mtu ambaye ana shida kweli, atashindwa kusaidiwa kwa sababu utaona ni wale wale. Kwa hiyo jamani, watu mnaosema uongo mnafanya watu wengine washindwe kusaidiwa. Mimi naomba nishukuru kwa leo na niseme tu asante. Tukutane siku nyingine, muda ni ule ule, siku ni ile ile, hapa hapa katika kituo hiki hiki cha television. Asante, kwa heri.
Ha mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu roho.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi. Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.